Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Alimam Almahdi Nasir Muhammad Alyamani, anasomea kwenu moja katika maansar wake. Bayana kwa tarehe 18 Rajab 1444 Hijria, sawasawa na tarehe 9 mwezi wa pili 2023, wakati saa 1:37 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwani ya muslimin ya muslimin ittaqullah rabbil alamin wala tattabi'u almulhidina billah rabbil alamin fafirru min Allah ilayhi inni lakum minhu nadhirun mubin. Enyi Waislamu, enyi Waislamu, mwogopeni Mungu Mola wa ulimwengu wote, na msifuate mulhidina wasioamini Mungu Bwana wa ulimwengu. Kwa hivyo mumkimbie Mungu, mukimbilie kwake. Hakika mimi kutoka kwake mwonyaji baini. Bismillahi wala quwwata illa billahi aliyul azim. Mna nini enyi umma wa Waislamu? Je, si wakati wa nyinyi kusadiki na kuridhia khalifa wa Mungu juu ya dunia nzima, nchi kavu na bahari, Nasr Muhammad Yamani? Wala sikuja kwenu na ufunuo mpya. Hakika sisi tunakubainisheni maelezo ya Qur'ani tukufu baada ya majini na watu kuwapotezeni na kuifuata muhakam iliyo wazi maana yake Qur'an tukufu. Je, nyinyi si waumini wa Qur'ani kuu? Ikiwa jibu lenu ni naam, ndiyo, kwani Waislamu wote ni waumini wa Qur'ani kuu, basi Nasr Muhammad anakujibuni na nasema, maadamu hili ni jibu lenu, hapa kuna jibu mapema moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu mjuzi wa siri, akihutubieni nyinyi katika kauli yake Taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim alamadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Hadid. Labda wao Waislamu wote wangependa kusema, je, Mungu aliyotakasika anamaanisha nini kwa kusema wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum? Kisha Khalifa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani anakujibuni na nasema, baada ya watu wa kitabu kukhtalifiana na kugawanyika makundi makundi katika dini ya Mwenyezi Mungu, baada ya kuwajia hoja zilizowazi katika Torati na Injili, baada ya kukhtalifiana kwao baada ya mitume wao, walikuwa wakiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wale waliodhulumiwa miongoni mwao, wakamwomba Mwenyezi Mungu amtume nabii asiyejua kusoma na kuandika, aliyehitimisha wa ahdi aliyeandikwa nao katika Taurati na Injili, ili ahukumu baina yao katika yale waliokuwa wakikhtalifiana. Mwenyezi Mungu akawajibu dua yao, isipokuwa Mwenyezi Mungu hakumtuma kutoka kwa wana wa Israeli, bali alimtuma kutoka kwa Waarabu. Wakachukizwa na aliyoyafanya Mwenyezi Mungu kumtuma kutoka kwa Waarabu, kutoka kwa Bani Ismail na sio kwa Bani Ishaq. Kwa hivyo walimjua nabii aliyoahidiwa asiyejua kusoma na kuandika kama wanavyowajua watoto wao. Wakamkataa kwa husuda na kiburi kilichotoka kwao. Kwa nini Mungu hakumtuma kutoka miongoni mwa wana wa Israeli? Ijapokuwa walikuwa wakiomba ushindi watu wa kitabu dhidi ya wale waliokufuru kutumilizwa kwake. Akasema Allah Taala, Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullah ala alkafirin bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Baqara aya 89-90. Vile vile Waislamu walikuwa na shauku kubwa ya kutumilizwa faraja ya Allah na rehma za Mwenyezi Mungu Imam Mahdi aliyekuwa anaongojewa. Hivyo muda wa kusubiri ulikuwa mrefu kwao, hivyo nyoyo zao zikawa ngumu kutokana na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Enyi umma wa Arabu, mnakataa kwamba Mwenyezi Mungu alimchagua khalifa wa Mwenyezi Mungu Imam Mahdi Nasr Muhammad kutoka Yemen. Kwa hakika makabila ya Yemen yalipinga kuwa Mwenyezi Mungu atamtuma Imam Mahdi kutoka katika kabila la Murad, isipokuwa ambaye Mola wangu mlezi amemrehemu, lakini matokeo yake ni mabaya sana, kama wale waliotakabari miongoni mwa Ahlul Kitab, wale waliokuwa na shauku ya ukombozi kwa kumtuma mtume asiyejua kusoma na kuandika, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, amani iwe juu yake, kusadikisha kauli ya Allah Taala. Walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullah ala alkafirin bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Sadaqa Allahu alazim. Sura Al-Baqara. Ndivyo ilivyo onyo kwa Waarabu waliofungua mlango kwa kumtuma khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi anayengojewa. Hata kama Mwenyezi Mungu alimtuma na yale wasioyatamani nafsi zao, basi walijitenga na khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi, imam wa kimataifa na wa kiulimwengu. Basi ole wao Waarabu kutokana na shari iliyokaribia, na ole wao watu wa Yemen kwa wale wanaotakabari miongoni mwao kumfuata khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani. Na Mwenyezi Mungu anajua zaidi yaliyomo ndani ya nafsi zenu, kwamba alikuwa akiwasamehe waliofuata kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hofu kwa ndugu zangu wa damu katika watoto wa Adamu kabisa, na ninawahofia waja wa Mwenyezi Mungu waliopotea katika majini na watu na kila jinsia. Enyi watumishi wa Mungu, ninawakumbusha juu ya uamuzi wa Mungu na azma yake kuu ya kukamilisha nuru yake kwa kutangaza vita dhidi ya walimwengu, ili shingo zenu ziwe chini ya khalifa wa Mungu juu ya dunia nzima, nchi kavu na baharini. Hivyo hamtakubali kutawazwa na Mungu. Vita mpango madhubuti kutoka kwa Mungu, na kwa hivyo ukiingia kwenye vita na ukajua vita ni kutoka kwa vita vya hali ya juu katika mwaka wako huu, ikathibitisha yale niliyokuonyeni juu yake hapo awali, na vita vya COVID njama kali kutoka kwa Mungu, na vita vya radi na kali ya kibunga cha moto huinua atomi za vumbi linalowaka kwa sababu ya kasi ya mbio yake karibu na yenyewe. Hivyo atomi za vumbi hupigwa katika hali ya hewa ya joto, na kwa sababu Ya msuguano wa atomi za vumbi la madini katika vumbi la kimbunga kidogo chenye kasi ya juu kinachoizunguka yenyewe, basi moto unatolewa ndani ya kimbunga ili kuteketeza misitu ya miti ya kijani kibichi. Ili ujue kuwa mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani anayengojewa, mwenye ujuzi zaidi na jua kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambao wanasayansi ya hali ya hewa hawakuweza kujua kuhusu siri ya busara ya kimantiki na ya kisayansi ya sababu za moto wa msitu, mapambo ya dunia. Hivyo wanasayansi wote wa hali ya hewa hawakuweza kujua sababu ya kisayansi. Basi nikawa kuhadharishieni na vimbunga vya moto vinavyochoma misitu ya miti mibichi, pambo la ardhi, na kuchoma bustani, mashamba na nyumba, ili mpate kujua mfano uliokusudiwa katika Qur'ani tukufu, katika kauli ya Allah Ta'ala: ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anab tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat
وأصابه الكبر
wa lahu dhurriyyatun du'afa فأصاب إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. صدق الله العظيم. Sura Al-Baqara. Enyi watu, basi sikilizeni na fikirieni. Je, ni jambo la kiakili na la kimantiki kwamba mwitu wa kijani kibichi huwaka kutokana na joto? Kwa hivyo watu wangeungua kabla ya miti. Hivi hamuelewi? Kisha Mwenyezi Mungu akakuteremshieni vimbunga vya hapa na pale ili kumzingira amtakaye Mwenyezi Mungu kwenu, na huenda mkatafakari. Na baadhi yenu hawakusema ila ni kusema, huenda ni kitendo kimetendwa na mtu,
kwa sababu wamepata moto kutengwa na kutawanywa na si kuunganishwa kwa mara ya kwanza. Na katika msitu huo mmoja makumi ya vimbunga na mamia ya vimbunga, kiasi ya kwamba mukaanza kusingiziana wenyewe kwa wenyewe na kutuhumiana. Kwa hakika kwamba mulituhumiana kila mmoja, na baadhi yenu kusema kwamba mmoja wa wananchi wake alifanya kitu kibaya na kuwafunga gerezani uadui na dhulma. Kwa hakika wanasayansi ya hali ya hewa hawakuweza kuibua sababu za kisayansi za uchomaji moto misitu, licha ya kuwa mimi ndiye khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani. Hapo awali nilikuelezeni tukio la kisayansi miaka iliyopita, na tulikuambieni kuwa hiyo ndiyo maelezo ya mfano wa haki katika Qur'ani tukufu. Unakuta maelezo yake yana ukweli juu ya wake halisi katika kauli ya Allah Ta'ala.
تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Sadaqa Allahu al-Azim. Sura Al-Baqara. Vikawa ni vimbunga ambavyo ndani yake kuna moto wenye nguvu za uharibifu unachoma miti, basi hugeuka kuwa upepo wa kupepea moto ili kuendelea kuelekeza kuendesha kuelekea majumbani. Labda utafakari. Na huyo hapo sisi tumekuelezeni sababu ya kisayansi kuhusu siri ya moto wa misitu na ya mapambo ya ardhi inayofanya ardhi tupu. Enyi watu wa kitabu, Basi mcheni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili kusadikisha kauli ya Allah Taala. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amalan wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruzan. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Kahf. Mumemchosha kiasi gani Khalifa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani miaka 18 kutokana na shauku yangu kubwa ya kutaka watu waongoke, lakini kwa bahati mbaya haikunipa uzito hata Waislamu wanaodai kuwa wao ni waumini wa Qur'ani tukufu, basi wao wanakanusha. Kwa hivyo mfano wa Waislamu ni kama mfano wa makafiri wa Qur'ani tukufu. Basi ngojeni, mimi niko pamoja nanyi katika wanaongoja. Hakuna uwezo ila kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka mkuu. Basi nikakunasihini, lakini hamwapendi wanaotoa nasaha. Basi kiasi gani iliniumiza na ikaniliza yaliyotokea Uturuki na Syria na yatakayowapata Waarabu na wasio Waarabu. Ewe Mola Mlezi, waliopotea wako katika uso wako, na wewe ni mweza wa kuwaongoza, na juu yako wale wanaomchukia mwitaji wa haki itokayo kwa Mola wao Mlezi, na wakiona kila aya hawaamini baada ya maelezo ya aya za Qur'ani tukufu zimebainishwa kwao juu ya ukweli wake, kisha wakaikadhibisha kwa makusudio kwa ajili ya kutakabari. Kisha Mwenyezi Mungu akawapofusha nyoyo zao, wakiona njia ya uongofu hawaichukui kuwa ni njia, na wakiona njia ya upotevu wanaichukua kuwa ni njia. Ee Mwenyezi Mungu, nifungulie baina yangu na baina yao maadui wa radhi zako kutoka kwa waja wako. Basi ukiwaweka miaka bilioni 1 hawabadiliki kwako, na hawatoacha waja wako waongoke. Umetukuka, sina elimu isipokuwa yale ulionifundisha. Hakika wewe kwa waja wako mjuzi mwenye kujua. Allahumma, waongoze katika waja wako ambao lau wangejua haki wangeliifuata. Hakika wewe unajua zaidi yaliyomo vifuani mwa walimwengu. Ewe Mola, amani amani, wasamehe na warehemu waja wako wanyonge, maskini na wanaodhulumiwa duniani, na ahadi yako ni ya kweli, na wewe ni mwingi wa rehema kuliko wenye kurehemu. Na salam juu ya mitume. Alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah na mtumishi wake Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al'yamani.